Mwanajeshi wa Korea Kaskazini anadaiwa kukamatwa na vikosi vya jeshi la Ukraine katika eneo la mapigano la Kursk nchini Russia. Hata hivyo, ripoti zinadai mwanajeshi huyo aliyekuwa na majeraha alifariki muda mfupi baada ya kutiwa mbaroni na vikosi hivyo. Tovuti ya The Guardian na Al-Jazeera zimeripoti kuwa kifo cha mwanajeshi huyo kimeripotiwa na shirika la habari la Yonhap nchini Korea Kusini, likinukuu chanzo kutoka shirika la ujasusi la Korea Kusini. Mwanajeshi huyo ambaye picha zake zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha akiwa na majeraha mwilini, anadhaniwa kuwa mfungwa wa kivita wa kwanza wa Korea Kaskazini kukamatwa nchini Ukraine tangu Pyongyang itangaze kuiunga mkono Russia katika vita hiyo. Kwa nyakati tofauti, Marekani imetoa taarifa ikidai kwamba vikosi vya Korea Kaskazini vilivyopelekwa eneo la Kursk kupigana upande wa Russia vinapitia wakati mgumu katika vita hiyo na kudai hadi kufikia Disemba 25, 2024 takribani wanajeshi 1,000 wa Korea Kaskazini walikuwa ama wameuawa au kujeruhiwa katika mapigano hayo. Korea Kaskazini inadaiwa kupeleka wanajeshi wanaokadiriwa kufikia 11,000 mpakani mwa Russia na Ukraine eneo la Kursk, japo hakuna upande kati ya ikulu ya Kremlin nchini Russia ama Pyongyang nchini Korea Kaskazini iliyojitokeza na kuthibitisha taarifa hizo. Msemaji wa ikulu ya Marekani John Kirby alisema utawala wa Russia na Korea Kaskazini unachukulia wanajeshi hao kama wapiganaji wa kukodiwa maarufu kama Expendables. Namnukuu, wanaamriwa kufanya mauaji yasiyo na tija dhidi ya vikosi vya Ukraine na wanatumika kutekeleza mauaji ya watu wasio na hatia, alisema Kirby, mwisho wa kunukuu. Shirika la ujasusi la Korea Kusini lilidai kuthibitisha taarifa za uwepo wa wanajeshi wa Korea Kaskazini eneo la Kursk nchini Russia kutokea kwa washirika wao nchini Ukraine na kwamba mwanajeshi huyo aliyekamatwa alifariki kutokana na majeraha aliyokuwa nayo. Nanukuu, huu ni ukamataji wa kwanza kuwahi kutokea, alisema Yan Uki ambaye ni mtafiti wa sera za kimataifa kutoka taasisi ya Asan nchini Korea Kusini, huku akidokeza kuwa hatua hiyo ni faida kwa Ukraine ambayo inataka kuwatumia mateka hao kufanya mabadilishano dhidi ya wanajeshi wake wanaoshikiliwa kama wafungwa wa kivita nchini Russia. Namnukuu, picha zinazozunguka mitandaoni zinaonyesha kwamba mzozo wa Russia na Ukraine unavyoendelea, inaonekana Korea Kaskazini itapeleka idadi kubwa zaidi ya wanajeshi wake katika kambi za Russia, alisema mtafiti huyo, mwisho wa kunukuu. Japo alitahadharisha kuwa huenda ikawa ni vigumu kuthibitisha uraia wao iwapo ni wa taifa la Korea Kaskazini ama Russia. Kwa mujibu wa jeshi la Ukraine, wanajeshi hao wa Korea Kaskazini wametengeneza utambulisho feki wa Russia, huku Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky akichapisha kipande cha video wiki iliyopita kikionyesha wanajeshi wa Russia wakichoma moto nyuso za wanaodhaniwa ni maiti za wanajeshi hao kutoka Korea Kaskazini waliouawa vitani. Ukraine na Korea Kusini zimedai kuwa wanajeshi waliopelekwa vitani eneo la Kursk nchini Russia ni wanajeshi bora na wenye uwezo wa juu nchini Korea Kaskazini, wanaofahamika kama wanajeshi wanaopigana kwenye mazingira yaliyoshindikana maarufu kama Storm Corps. Wanajeshi hao wanadaiwa kupikwa katika mazingira ya mateso, hujuma, hata kuuliwa wanapokuwa kwenye mafunzo ili kuwajengea uwezo wa kuhimili mikiki mikiki wanapokuwa vitani. Kwa upande wake, Jumatatu Disemba 23, Rais Zelensky alisema zaidi ya wanajeshi 3,000 wa Korea Kaskazini wamekufa ama kujeruhiwa wakipigana upande wa Russia katika vita hiyo. Russia ilianzisha ilichokiita operesheni yake ya kijeshi nchini Ukraine Februari 2022 na kupelekwa kwa wanajeshi wa Korea Kaskazini nchini Russia ni ishara ya kuimarika kwa uhusiano kati ya Russia na taifa hilo. Muunganiko wa ushirikiano kati ya mataifa hayo sio tu umeibua hofu kwa Korea Kusini, pia umeibua hali ya sintofahamu ndani ya mataifa ya Magharibi, huku faida ikionekana kwenda kwa China ambayo ina ushirikiano na pande zote za mzozo huo. Kwa mujibu wa Oleg Kols ambaye ni sergeant katika kikosi cha 17 cha silaha nzito za Ukraine kilichopo eneo la Kursk, aliieleza Al-Jazeera kuwa Ukraine eneo la Kursk kuwa Disemba 24 mwaka huu askari wa Russia waliuawa kwa kushtukizwa kwa kutumia mashambulizi kutoka angani. Namnukuu, askari wote waliouawa kwenye makundi hayo matatu, kila mmoja alikuwa na makombora ya kurusha, yani grenades, walikuwa na vifaa vya kuwezesha kuona wakati wa giza na silaha ndogo ndogo za kufanyia mauaji. Makundi hayo yasingeuawa, basi huenda Russia ingeendeleza uvamizi wake kwa kasi ya ajabu nchini Ukraine, alisema mwanajeshi huyo, huku akisema miongoni mwa askari waliokuwemo katika vikosi hivyo ni wenye asili ya Korea Kaskazini.
Pamoja na mashambulizi hayo ya kushtukiza ya Ukraine dhidi ya vikosi vya Russia eneo la Kursk, Zelensky anaendelea kupoteza kutokea eneo la mashariki ulipo mkoa wa Donetsk kufuatia mashambulizi ya siku ya Krismasi Disemba 25 mwaka huu. Disemba 24, 2024, Russia ilitekeleza mashambulizi 248 vilipo vikosi vya Ukraine kwa mujibu wa ofisa mkuu wa jeshi la Ukraine, yakifuatiwa na mashambulizi 200 yaliyotekelezwa na Russia siku ya Krismasi. Wakati huo, picha zilisambaa zikionyesha vikosi vya Russia vikisonga mbele kutokea mashariki kwenda magharibi mwa taifa hilo hadi jiji la Kurakhove nchini Ukraine na kukamilisha utekwaji wa mji wa Donetsk nchini humo. Msemaji wa chuo kikuu cha Luhansk, Anastasia Bobovnikova, alisema mapigano hayo pia yalikuwa yameshika kasi eneo la mgodi katika mji wa Toretsk nchini humo. Mapigano makali zaidi pia yanatajwa kutokea katika mji wa Pokrovsk nchini humo. Nanukuu, Pokrovsk ni eneo la msingi na lenye reli inayounganisha maeneo mbalimbali sambamba na kuvirahisishia vikosi vya Russia kutokea mashariki kwenda upande wa magharibi mwa Ukraine. Mwisho wa kunukuu, alisema mwanadiplomasia na mwanaanga mstaafu kutoka Marekani Demetrius Andrew Grimes alipozungumza na Al-Jazeera. Kuikamata Pokrovsk itakwamisha Ukraine kusafirisha vikosi na silaha zake na kutoa unafuu kwa Russia kusafirisha mahitaji kwa wanajeshi wake wanaoendelea kusonga mbele katika eneo la vita. Mwisho wa kunukuu, alisema mwanaanga huyo. Lengo la Russia kufanya hivyo ni kuhakikisha inayashikilia kikamilifu maeneo ya Donbas na Zaporizhia nchini Ukraine, alisema Michael Jenstad ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kimataifa nchini Marekani. Kuikamata Donbas na Zaporizhia inamaanisha kwamba Russia itakuwa imeyakamata maeneo ya Sloviansk na Kramatorsk ambayo yana idadi kubwa ya viwanda vya Ukraine, Michael aliieleza Al-Jazeera. Mwisho wa kunukuu. Kwa mujibu wa Bobovnikova, uvamizi wa kutwaa maeneo hayo ya Ukraine kuna gharama zake ambazo Russia imeziingia, ikiwemo kupoteza wanajeshi wake wanaofikia 17,400 katika kipindi cha wiki moja kuanzia Disemba 17 mwaka huu, sawa na wanajeshi 52,200 kwa mwezi mmoja. Hata hivyo, uwezo wa Russia kuajiri wanajeshi wapya kwa mwezi unatajwa kuwa ni takriban wanajeshi wapya 30,000 pekee kila mwezi. Wakati kukiwa na taarifa hiyo, Rais Vladimir Putin katika mkutano wake na waandishi wa habari wiki hii alisikika akijisifu kuwa Russia inapozungumzia kutwaa maeneo ya Ukraine haimaanishi eneo lenye mita 100, 200 ama 300, bali ilimaanisha kilomita kadhaa za mraba. Taasisi ya utafiti wa vita kutoka Washington, Marekani inakadiria kwamba hadi sasa Russia inadhaniwa kuyateka maeneo ya Ukraine yanayokadiriwa kufikia kilomita za mraba 3,306 katika kipindi cha mwaka 2024 pekee. Kuteuliwa kwa Trump na naibu wake JD Vance huenda kukawa ni ushindi kwa Vladimir Putin ambaye anaendelea kuyatwaa maeneo ya Ukraine, hususan kipindi hiki ambacho anaenda kuapishwa kuingia ikulu ya Washington, huku kipaumbele chake kikiwa ni kukomesha vita hiyo ndani ya saa 24 tangu kuapishwa kwake. Russia ilionyesha uwezo wake Disemba 25 baada ya kufanya mashambulizi mazito nchini Ukraine kwa kurusha makombora zaidi ya 78 nchini humo kutokea angani na makombora ya droni za kamikaze 106. Hata hivyo, Ukraine ilidai kudungua makombora 113 kati ya 184 yaliyorushwa na Russia nchini humo. Makombora mengine yalitua na kuharibu miundombinu ya nishati nchini Ukraine. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa updates mbalimbali kuhusiana na mzozo unaoendelea kati ya Russia ya Vladimir Putin dhidi ya Ukraine inayoongozwa na mchekeshaji Volodymyr Zelensky. Jina langu ni Mgongo Kaitira.